Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, na wala uteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Unakopa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani ni hatari sana kwenye kutoa majibu ya tiba ya jambo lako unalolikusudia. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Elimu ya tiba ni ngumu sana ndugu zangu. Kama kuna kitu kigumu ni elimu ya tiba, ngumu sana inshallah. Watu wasifanye kama rahisi hivi kwamba chukua hila kiboko. Tiba haipo hivyo inshallah. Tunakumbushana hakuna mjuzi ila mjuzi ni Mwenyezi Mungu inshallah, hakuna mjuzi. Ukitaka kumvuta mke wako, mume wako anakusumbua sana, ima mwanamke ambaye unamtaka au mwanaume unayemtaka, kadha wa kadha hataki, yeye hataki ila wewe unamtaka. Safisha mwili wako kwanza, wewe unaifanya uwe safi kabisa, usiwe na vikwazo vya aina yoyote. Jiridhishe, upime kipimo, ujue uko vizuri. Usitumie dawa bila kupima, ima kutumia njia yoyote ya tiba bila kupima ni kosa kubwa sana ili ufanikiwe. Yani ni sawasawa uende kwa dokta hospitalini halafu mwambie mimi nataka tu nitibie bila kupima. Mfano wake ni hivyo, na hawezi kukubali kama ni professional wa tiba wa mganga, ni mdokta, hawezi kukubali, lazima atakwambia tupime kadha kadha kadha. Kwa hiyo kupima ni dira kubwa sana ya kufanikiwa kwenye jambo unalolikusudia. Ukishakuwa safi, chukua samaki ngisi. Hii inamvuta kweli kweli. Chukua samaki ngisi. Dawa hii ukihitaji ipo inshallah, nimeshaiandaa. Chukua samaki ngisi, kisha chukua lubona dawa, chukua mzizi wa lubona, unga wake iwe original, sio ya kununua madukani. Kisha chukua na mzizi dawa ya masabi mpya, yani hii iwe umeandaa mwenyewe, usitengeneze, usinunue dawa za madukani, hapana. Hizi dawa zote tatu hizi utazitwanga pamoja upate unga laini. Baada ya hapo utachukua sukari, sukari yoyote tu, ila uombe hiyo sukari, uende ukaombe hiyo sukari, usiombe chumvi, sukari kaombe hata kidogo sana. Sema tunataka nikuroge uji, mimi sina kitu. Watu wanafanya hivyo, inshallah zipo zote hizo zipo. Unachanganya humo kwenye dawa yako, kisha unafunga, halafu unakwenda kuzika njia panda siku 7. Siku ya 8 unaitoa dawa yako iko tayari. Sasa utakuwa unachoma kila siku usiku tu kwenye mlango, yaani unasimama kwenye mlango wako wewe wa nje, ikiwa unamwita mpenzi wako, ima unamwita mwanaume ambaye unayemtaka, unachoma umesimama kwenye mlango kwa manuizi bana. Hii ni siku moja. Hizi dawa ni kiboko kweli, ni siku moja. Andaa ziwe tu original. Siku moja anakanyaga hapo nyumbani kwako. Siku moja mke wako atakutafuta. Siku moja mume wako atakutafuta. Siku moja mwanamke unayemtaka yeye hakutaki atakutafuta. Siku moja wewe ukitaka jambo litakuja, ila kuwe hakuna tatizo lolote. Narudia tena, usifanye bila kuwa na kufuata utaratibu wa tiba. Andaa dawa kitaalamu, usinunue dawa za madukani, kwani ni hatari sana. Kwa hiyo inshallah, mashehe, matabibu, tusiseme tununue dawa, hapana, tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida inshallah. Tuepuke sana shortcut. Wataalamu wengi wanapenda shortcut, wanapenda tu kanunue hili, hapana dawa. Inshallah tiba haipo hivyo, tuandae dawa inshallah ili tupate faida. Hii kushachoma ni siku moja tu. Ukichoma siku ya pili, basi huyo alikuwa na kichwa kigumu, lakini siku moja kesho yake anakutafuta. Hii ni hatari sana. Ngisi, lubona, masabi, labda wewe ukose kuandaa hivi. Hii mikombora, hii ni mikombora kweli kweli inshallah. Dawa hii ukihitaji ipo na kuagizia popote unapotaka. Alhamdulillah.